Na Mwenyezi Mungu kwamba nendeni mkaonyeshe lile ambalo linatendeka kwenye jamii yetu. Kwa waheshimiwa madiwani, tusaidiane na tunavyojadili changamoto hizi tuzione kwamba ni changamoto ambazo zinasababisha kutokuwa na maendeleo kwenye maeneo yetu. Wakina mama hawa ndio wazalishaji, vijana wetu hawa ndio taifa la kesho, ndio watakuja kuwa viongozi. Pale ambapo hawapati fursa ya kuweza kufanya kazi zao, tunawanyima uwezo wa wao kuonyesha vipaji vyao na kuweza kufanya kazi katika nchi. Watakuwa ni waoga, watakuwa ni watu ambao hawajiamini, lakini tu kwamba jamii yetu haijawawekea uwezo mzuri wa wao kufanya kazi bila kubughudhiwa na vitendo hivi vya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini tukumbuke, ukimwelimisha mwanamke, ukimlinda mwanamke, umeilinda jamii. Wote hili tunalifahamu, na mwanamke ndio kiungo kizuri ambacho kinatunza familia zetu. Sisi wanaume tunajifahamu kwamba unaamka asubuhi umeondoka, unarudi jioni hujui mtoto ana nini. Kwa ndugu zangu polisi, tujaribu kuyaangalia matukio haya. Na moja ya kitu ambacho unajua tunasema challenge, challenge, challenge. Lakini polisi tukisimama vizuri tukafunga baadhi ya watu ambao ushahidi ni dhahiri upo, jamii ikajua kwamba matendo haya yakifanyika kwenye maeneo yetu watu wanachukuliwa hatua stahiki, tutalikomesha hili. Kwa hiyo wakati mwingine tunajadili hapa, tufike mwisho tuwaeleze wenzetu wa polisi kwamba tuongeze nguvu kusukuma matukio haya mengi yaliyopo kwenye maeneo yetu, na wale wahusika ambao kuna ushahidi wa dhahiri wapelekwe mahakamani, wafungwe. Tukifikia hapo, tutakuwa tumeilinda jamii yetu, lakini tutakuwa tumewalinda watoto wetu na mama zetu ambao wanaathirika na matukio haya ya kikatili.
Leo tulikuwa tuna semina ya Aware Project ambayo kirefu cha AWARE ni Advocacy, A inasimama for Advocacy, W ile inasimama for Women, A nyingine inasimama for Adolescence, R inasimama for Right na E inasimama for Empowerment. Huu mradi wa AWARE uko katika NGO ambayo inaitwa Stars of Poverty Rescue Foundation ambayo imejikita katika kuondoa umasikini, kukabiliana namna ya kukabiliana na mambo ya ukatili wa kijinsia. Ina base zaidi kwa mambo ya wanawake, kwa tulikuwa na wanawake na watoto. Kwa tulikuwa tunaangalia zaidi ni changamoto gani ambazo jamii inazipata na namna gani ambavyo zinaweza kuwa solved ili ziweze kuwasaidia. Pia tumeona kwamba elimu inahitajika zaidi kutolewa kwa wananchi ili waweze kuelewa kwamba ukatili ni mbaya, waelewe kwamba ni madhara ya ukatili yakoje, ili hata wale wahanga wasiwe wanaficha ushahidi wanapofika hata katika ngazi ya mahakama, wasikatae kutoa ushahidi, waweze kutoa ushirikiano. Lakini pia mambo yasiishie katika ngazi za familia, kwa sababu matukio kama unakuta mtu anabakwa anafanya nini, wanaishia kwenye ngazi za familia bila kujali athari za huyu mtu imekuwaje. Kwa hiyo kikubwa tumeona kwamba tunatakiwa kutoa elimu zaidi na zaidi ili iwafikie wananchi juu ya elimu juu ya matendo ya ukatili na athari zake na hatua ambazo tunaweza kuchukuliwa mtu anapokuwa amekuwa reported kwamba ameripotiwa polisi au kwa mtendaji, na maana kuna hatua zitachukuliwa, atafikishwa mahakamani, kama ni adhabu atapewa adhabu. Na labda tu tuambie wananchi kwamba wasifikiri kwamba mtu anapofikishwa mahakamani kwa ajili ya tukio kwamba anapewa adhabu kwa ajili ya kumkomoa. Lengo kubwa la adhabu ni kwa ajili ya kumrekebisha mtu yeye mwenyewe kama yeye, lakini pia inasaidia kuwarekebisha na wengine, jamii nyingine ambayo imebaki. Jamii itakapoona huyu amepewa adhabu, watajiuliza, mtu mwingine anaenda kufanya ile tukio lazima atapata hofu kwamba na mimi nikifanya 1 2 3 ni ukatili. Maana yake ni kwamba kama namkatili mtu nitapelekwa mahakamani, nitakapopelekwa nitapewa adhabu.
Kwa siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 9 2021 tulikuwa na mkutano kati ya viongozi wa wilaya ya Yaani halmashauri ya wilaya ya Ikungi na viongozi wengine ambao wanatekeleza mradi wa AWARE katika wilaya ya Ikungi. Lengo kuu la mkutano huu ulikuwa ni kuwaunganisha viongozi, watekelezaji wa sera na watekelezaji wa sheria katika kutokomeza ukatili wa kijinsia. Katika kufanya hivi tunatekeleza azma nzima ya kupunguza ukatili wa kijinsia. Katika kipindi hiki ambacho tunatekeleza mradi wa AWARE, mradi wa AWARE ambao ni wa utetezi wa haki kwa msichana na mtoto wa kike, kwa wanawake na vijana na watu walio katika makundi athirika wanatetewa ili waweze kupewa haki pale ambapo inapostahili. Kwa hiyo kikao hiki cha kimkakati kati ya viongozi wa serikali na viongozi wa vijiji pamoja na wataalamu mbalimbali kimekuwa ni chenye manufaa makubwa sana, kwa sababu tumeweza kuangalia hatua mbalimbali zinazotumika katika kukabili ukatili wa kijinsia. Vile vile tumezungumzia juu ya changamoto ambazo tunazipata wakati wa utekelezaji, na mojawapo ya changamoto hizo tumeona kwamba kuna baadhi ya matukio mengi ya ukatili ambayo angebidi yafikishwe katika vyombo vya sheria kama mahakamani yanatekelezwa nyumbani. Na tumeona vile vile baadhi ya wanaume hawawezi kujihusisha na masuala ya ukatili wa kijinsia. Wanawake vile vile hawatumii majukwaa yao ambayo yapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajitetea na wanatetea wenzao katika ukabili ukatili wa kijinsia. Tumeona vile vile kwamba baadhi ya halmashauri au baadhi ya viongozi wa vijiji hawachukulii kama ajenda ya muhimu ambayo inatakiwa izungumzwe katika vikao mbalimbali ambao ni vya maana katika kukabili ukatili wa kijinsia.
Kimsingi leo tulikutana na watu wa SPRF na tulifanya kikao kizuri sana juu ya unyanyasaji wa jinsia, hasa akina mama na akina baba siku hizi na vijana kukeketwa. Maelezo hayo kwa kweli leo yalikuwa ya kina na yanaweza kusaidia baadaye tukaendelea kuhamasisha jamii ikaendelea kukaa sawa sawa. Kimsingi kule vijijini tunakutana na hizi changamoto nyingi sana. Maana mara kwa mara utasikia kuna mtoto kabakwa, utasikia kuna mama kapigwa. Yote haya tumejitahidi kuyaweka na kuyazungumza vizuri sana kwenye kikao cha leo. Nina uhakika watu tukitoka hapa, watu tutaendelea kuhamasisha watu wetu na kuwapa elimu kule kwenye mikutano ya wananchi, hasa kwenye WDCs zetu, kwenye serikali za vijiji, juu ya unyanyasaji huu usiweze kuendelea kwenye maeneo yetu. Na nina uhakika tukifanya hivyo tutakuwa tumeisaidia jamii na itaendelea kuishi maisha yaliyo bora zaidi.
Kwa jina ninaitwa Mwalimu Paul Kinunda. Leo ninamwakilisha afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Tumefurahi sana leo tumefanya kikao na wenzetu wa SPRF. Kwa kweli tumenufaika kwa kiasi kikubwa, hasa kwa jambo zima la kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanafunzi wetu na jamii kwa ujumla. Lakini kwa ujumla wake, kati ya wahanga au waathirika wakuu wa hili jambo katika jamii yetu ni wanafunzi wetu wa kada zote, shule za msingi na shule za sekondari. Wanaathirika kwa kiasi kikubwa, wanafanyiwa ukatili wa kijinsia wakiwa majumbani, lakini pia pengine kutokana na umbali kutoka majumbani kwenda mashuleni, hapo katikati wanakutana na watu ambao labda pengine kwa malezi tofauti, vijana wanawabaka, vijana wanawapa ujauzito wangali kabisa na umri mdogo. Kwa hiyo jitihada za wenzetu wa SPRF kwa kutokomeza ukatili wa namna hii kwa kweli tunaziunga mkono na wanafanya kazi kubwa sana ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Ikungi, na sisi tunawaunga mkono na wanatusaidia kwa kiasi kikubwa. Jitihada zao zitakuwa zina impact kubwa sana hasa kwa wanafunzi wetu. Tunaamini kwamba tunapozidi kuteketeza au kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya hawa wanafunzi, basi itakuwa ni nafasi kubwa ya wanafunzi walimu kufanya kazi yao vizuri, lakini pia itaongeza ufaulu wa wanafunzi, lakini pia Mahudhurio ya wanafunzi shuleni yataongezeka, na kwa hiyo kwa kiasi kikubwa itapunguza utoro wa wanafunzi, na hivyo sasa itakuwa na inatupelekea mustakabali mzuri wa jamii yetu ya ndani ya halmashauri ya Ikungi.